Mtazamaji wa Global TV, tarehe 24 mwaka 2020 tulikuletea taarifa iliyokuwa ikimhusu ndama aliyezaliwa akiwa na midomo mitatu, vichwa vitatu na macho matatu kutoka wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, kata ya Sokon 2. Sasa ndama huyo alifanikiwa kuishi kwa muda wa miezi 10 tu kisha akafa. Mama Enoki ambaye yeye ndiye mfugaji wa ndama huyo anasema kuwa ndama huyo alikufa kwa kushindwa kupumua usiku wa kuamkia tarehe 6 ya mwezi huu mwaka 2021. Hali hiyo ilisababishwa na maumbile yake. Ndama huyo alikuwa gumzo baada ya kuzaliwa kwake. Kutokana na maumbile yake, watu wengi walitembelea nyumbani kwa Mama Enoki kwa ajili ya kumtazama. Alifanyiwa tafiti mara kadhaa na wataalamu wa mifugo ambao hadi kifo kinamkuta hakuna hata mmoja aliyetoa sababu ya moja kwa moja iliyopelekea kuzaliwa kwa ndama huyo akiwa na maumbile hayo. Hiyo ndio taarifa ambayo tunakufikishia leo hii kutokea wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Mimi naitwa Kurumba underscore Baba. Endelea kusubscribe, comment kistaarabu na uendelee kuwa mwanafamilia wa Global TV. Kwa heri.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.